Wakati kombe la Mapinduzi Cup likiendelea kurindima leo, timu ya Tawala FC kutoka ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ ikavaana na timu ya Kivunge Hospitali majira ya saa 2:30 asubuhi huko katika uwanja wa Amani. Katika mchuano huo timu ya Kivunge Hospitali iliyovalia jezi nyeupe ilianza kuandika bao katika dakika ya 10 kipindi cha kwanza kupitia kwa mchezaji wake Rashid Musa na kwenda mapumziko wakiwa kifua mbele kwa goli hilo. Kipindi cha pili kilianza kwa kasi ambapo Tawala wakionyesha kujitutumua na mnamo dakika 85 kipindi cha pili ikafanikiwa kusawazisha goli hilo kupitia kwa mchezaji wake Muumini Ali Suleiman. Saidi Kombo ni nahodha wa Tawala FC, hakuacha kuwa na majigambo kuhusiana na mchezo huo.
Kiukweli mechi ya leo ni nzuri sana, wenzetu walituwahi kutufunga goli kwa sababu tulikosa utulivu. Tulivyoingia kipindi cha mwanzo wenzetu walitumia nafasi vizuri, kwa ukosefu wetu wa utulivu wenzetu wakatufunga, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tulivyoingia kipindi cha pili tukasikiliza maneno ya walimu wetu, wakatufahamisha jinsi gani naweza tukatumia nafasi ya kipindi cha pili, na tumecheza vizuri kipindi cha pili na tumeweza kusawazisha goli. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumetoka 1-1. Tunashukuru timu ya Kivunge ni timu moja nzuri sana na naamini itafika mbali wao pamoja na sisi. Matarajio katika michezo ijayo, sasa hivi tunataka tufanye kama Yanga, ni hatutaki tena kufungwa wala kudraw. Yaani sasa hivi ni mwendo wa kushinda tu, kwa sababu wenyewe wanasema mechi ya mwanzo inaonyesha makosa na tumejifunza.
Naye Muhammad Abdul Ghafari, nahodha wa timu ya Kivunge, anaelezea hali halisi ya mpambano huo.
Mechi ya leo tumetoka draw kwa goli 1-1, lakini pia mafanikio uwanjani ni maandalizi kabla ya mchezo, yani namaanisha ni mazoezi. Kwa hiyo nawaambia tu wadau, washabiki wa hospitali ya timu ya Kivunge na jumla Wizara ya Afya wajitokeze kwa wingi katika mechi zetu hizi kutuzisupport hizi timu zao, kwa sababu Wizara ya Afya naamini tuko timu kama 4 tu. Kwa hiyo mechi inayokuja tunaahidi biidhnillah inshallah ushindi upo hadi finali tukijaliwa inshallah.
Mechi za Mapinduzi Cup zinatarajiwa kuendelea tena kwa makundi yaliyobaki ambayo yamo katika kinyang'anyiro cha kufuzu mashindano hayo. Kwa habari za michezo na burudani, mimi ni Usi Musa.